Na tumeolea pamoja, kwa hiyo mwanamke mmoja huko juu ambaye nishatengana naye, lakini
Okay. Mm.
nikamwambia bwana, ili kikaratasi kimening'ang'ania kweli, nataka nikichane.
Mhm. Yeah.
Akasema hapana, usichane, kuliko uchane bora warudishie, kesho atawapa watu wengine kuliko kuchana.
Mhm.
Nikamwambia nikupe wewe sasa upeleke. Akasema a, peleka mwenyewe.
Okay.
Nikamwambia mimi na warokole wapi na wapi, nipande kule juu nafuata nini?
Yeah.
Ah, twende bwana, mimi nitakitupa popote pale. Akasema basi bwana, twende nikusindikize.
Mm.
Twende unisindikize sasa, wewe uchukue umpelekee mpaka tusindikizane, ni mzigo huu.
Okay.
Akasema ah, twende umsindikize.
Mm.
Sasa baada ya watu tumesogea, nikasimama nikamwambia hapana, mimi siendi. Akaenda, mimi nifikiri pengine ameenda kumwambia bwana kuna mtu anataka kurudisha kibahasha. Kumbe ameenda kumwambia jamaa yule bwana kuna mtu ana shida na ninyi.
Kumwambia nani?
Kumwambia yule aliyekuwa anaongoza mkutano.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Basi wakati huo mhubiri anakaa meza pembeni kule ka plastiki, yuko anawasikiliza watu wenye shida mbalimbali pale pale uwanjani.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa nikasogea,
Mm.
nikaona yule bwana anakuja, karibu karibu karibu. Sasa yule bwana sijui aliona nilivyokuwa nimevaa, sijui alihisi kitu gani, hata sielewi.
Mm.
Lakini mimi maisha yangu yote usingenikuta pengine nimevaa kanzu. Kanzu nilikuwa naivaa naenda msikitini, nilikuwa naivaa nikiwa niko ofisini, lakini nikiwa naenda kwenye vita ya kupambana na hawa Wakristo nilikuwa navaa koti na suruali au shati ya kitenge na suruali nzuri, kiatu kimepigwa dawa na kwenda, ili nifanane na wao.
Okay. Yeah. Mm. Okay. Okay. Sawa.
Unaona? Sasa sijajua yule bwana alinitambuaje. Akaenda kumwambia yule mhubiri kwamba hebu hawa watu wakupishe kwanza, umsikilize yule bwana.
Mm. Okay.
Nikawa wale watu wakahama kwenye kiti, wakakaa viti vya pembeni, wakanikaribisha. Sasa humo katikati kuna vipengele vingine tumeviachaacha.
Yeah.
Nafikiri tutarejea nyuma ili twende vizuri.
Sawa. Sawa.
Basi
Mm.
nilipokuwa nimefika pale,
Mm.
niliwainamisha wale pepo wote, wale waoga nikawatoa, nikabaki na wale mapepo wa vita.
Yeah, yeah.
Nilipokuwa nimetulia pale, nikakaa na msoma.
Mm.
Sasa nikawa na msoma huku kwenye mikono, tusigusane.
Mm.
Sasa miguu yangu nikawa niliangalia miguu yangu ilikuwa imeiweka, nikapishanisha miguu yangu nikaiweka kwa upande wa huku.
Yeah. Mm.
Tumekaa na mapepo nimeweka kule chini.
Okay.
Sasa nikasema, sasa nikaja wazo sasa.
Mm.
Huyu bwana muda ule nilimkosea.
Yeah.
Hakutuombea.
Mhm.
Wakati anaombea wagonjwa hakugusa watu.
Mm.
Sasa hapa ni vita ya ana kwa ana.
Okay.
Likaja wazo la kumshambulia pale pale, tunaonana.
Mm.
Afia hapa kwenye kiti, mimi niondoke.
Okay.
Tukiwa tunatazamana hivi, yuko hapa, mimi niko huku.
Mm.
Akiweka mikono hapa, mimi nasogeza kidogo ila asiniguse. Sasa napiga hesabu hapo, naingizaje uchawi kwenye mwili wake.
Mm.
Nimekaa nimetulia, baada ya muda
Mm.
nikapata wazo.
Mhm.
Niite wale wa majini wa mbali waje wanisaidie kumnyonga pale.
Okay. Mm.
Sasa naingiza mkono mfukoni nikiwa nimekuja miguu, ikanilazimisha ninyoshe miguu ili mkono uingie mfukoni.
Mguu. Mm.
Kunyosha miguu nikamgusa miguu yake kule.
Okay.
Sasa nilipomgusa miguu yake, pepo waliokuwa wamefungwa huku chini wakakurupuka kupanda huku juu.
Mm.
Sasa walivyopanda juu kwa kasi, niliruka na kiti.
Okay.
Halafu nikakita tena chini.
Mm.
Ile hali ikamshangaza.
Okay.
Unaona?
Mm.
Hapo hapo kaanza kukemea.
Mm.
Kwa hiyo muda sasa naita wale wanisaidie na nini, ikawa imeshindikana.
Mm.
Nafikiri ukiniona nikinyanyuka kuna namna ninavyotembea, kiuno bado hakijakaa sawa.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo wakati mwingine kinatafuna, wakati mwingine kinakuwaje.
Okay.
Kwa hiyo wakaanza kuomba, wameomba kwa muda mrefu sana.
Mm.
Sasa kama nilipoteza fahamu silikuwaje, lakini nilikuja kujitambua, nakuta niko uwanjani peke yangu saa 6 saa 7 usiku.
Usiku.
Niko peke yangu, hakuna hata mtu.
Mm.
Baada ya kuwa nimekuwepo hapo, nikakuta sina simu, sina wallet, sina nini, nimebaki nipo ni hapo, niko hoi.
Mm. Mm.
Kile kijitahidi kunyanyuka ninyanyuke, hakuna.
Okay.
Baadaye nikawa nasikia watu kama wanaongea kwenye kiturubai pembeni kule kwenye vyombo vya muziki.
Mm.
Kumbe walinzi wapo pale wanaolinda vile vyombo vya muziki.
Yeah. Yeah.
Ndio nikawa naita sasa, wewe ni nani? Njoo.
Mm.
Akaja.
Mm.
Nikamwambia bwana, hawa washenzi walioniacha hapa, hawa warokole wameenda wapi?
Mm.
Akasema washaenda kwao.
Mm.
Nikamwambia niitieni, tunawaita tunawajua.
Okay.
Sasa nyinyi kama hamwajui mmebakije hapa?
Okay.
Akasema sisi ni walinzi.
Mm.
Sasa kama ni walinzi sasa mshaje kujua bosi wenu?
Yeah.
Ah, sisi ni walinzi wa kampuni.
Mm.
Kwa hiyo sasa tuite bosi wetu wale utapigia ule wa kampuni aliyetupa ajira sisi. Sio wale, wale sisi hatuna ukataba nao.
Okay. Okay. Yeah.
Sasa vitu vyangu, vitu vyako wewe tulikuwa umelala hapo, umefikaje? Sasa nilikuwa pale nilipokuwa, nilikuwa baki na lala najigeuza geuza na gagaa chini.
Okay.
Unaona? Uwezo wa kunyanyuka tena haupo.
Okay.
Akasema basi ni mimi.
Mm.
Akasema basi, wakaenda wakachukua simu, nilikuwa na simu mbili, kubwa na ndogo.
Mm. Mm.
Wakanipa simu zote.
Ina maana wakati una nani wenyewe walizihifadhi.
Walizihifadhi, ila wallet ndio sikuiona. Na ya wallet ile moja ilikuwa na hirizi kubwa.
Okay, sawa.
Ilikuwa na hirizi ambayo ilikuwa na mduara, halafu katikati ina tundu.
Mm. Okay.
Sehemu moja palikuwa na kitovu ambacho palikuwa pana mwingiliano kuingia kwa jini na kutoka kwa jini.
Okay.
Kwa hiyo sijui sasa iliondoka ile wallet na ile hirizi au ilikuwaje, walichukua wajanja, maana ilikuwa na hela pia.
Mhm.
Sijui kilichoendelea hapo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa wakati sasa nimepewa simu, nikawa ninaandika meseji kuomba msaada kwa mashehe wa hapa.
Mm. Okay.
Sasa kila nikiandika meseji nikituma, inakwenda inanionyesha kama imepokelewa, lakini majibu hakuna.
Mhm.
Nimeandika meseji si zilikuwa tatu, si zilikuwa ngapi?
Mm.
Kumbe zile meseji naziandika zinakwenda kwa yule mhubiri.
Ah, zinaenda kwa mhubiri. Okay.
Sasa nikajiuliza, mhubiri mimi na ugomvi naye, sina urafiki naye, namba yake mimi sina, inakuwa kwaje inakuwa hivi?
Mm. Mhm.
Mpaka dakika hivi ninavyozungumza sijajua ilikuwaje.
Yeah.
Mpaka muda huu naozungumza sikujua kwamba kulitokea kitu gani ambacho kwa natuma message kwa mtu ninayemtaka halafu zinaenda kwa mtu mwingine, sijui.
Okay. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Sasa wakati nimetuma zile message majira ya saa 7 niliona gari na taa zinamulika maeneo yale, mwanga mkali.
Mm. Mm.
Baada ya muda niona ya gari inaingia.
Mhm.
Waliposhuka naona wanashuka wale wale warokole.
Okay.
Nikabaki nashangaa. Sasa uwezo kujitoa pale sina.
Yeah.
Wakaja wakaniambia, bwana umetuita. Nikamwambia nimewaita tangu saa ngapi mimi nawaita ninyi?
Mm.
Mimi sijawaiteni.
Okay.
Basi tumerumbana rumbana hapo, akaniambia bwana basi nafikiri tukupeleke nyumbani.
Yeah.
Sasa wewe sema tukupeleke nyumbani, nikasema hilo nalo ni wazo kwa sababu hapo uwezo kufika nyumbani tena sina.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona hii ni fursa kwangu, wanikamwambia nikakubali.
Yeah.
Nipelekeni.
Mhm.
Sasa kulikuwa na njia ya shortcut ambayo tusingezunguka na ilikuwa ya muda mfupi.
Mm. Yeah.
Lakini kwa kuwa nafsi yangu haijaridhia kuingia kwenye urokole,
Mm.
nikaona nizunguke nipitie njia ya makaburini, nichukue nguvu nyingine ili niendelee kupambana.
Okay, sawa. Mhm.
Nikawazungusha. Tulipokaribia kufika makaburini, kumbuka kuingia kwenye gari niliitumia kubebwa, pale nilikuwa sijiwezi kujitoa pale chini.
Mm. Yeah.
Walinibeba wakaingiza kwenye gari, wakafunga mlango.
Mm. Mhm.
Lakini nilipofika mitaa ya makaburini nilipiga mlusi kimya kimya wasisikie hawa, halafu na alama yake ya vidole.
Mhm. Okay. Mm.
Sema tu hirizi sasa ilikuwa haipo muda huo, sababu nishike hirizi ilikuwa haipo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikasikia kidogo napata kahueni.
Mm.
Ule mtengano wa kiuno na miguu na huku juu ukawa kidogo papatikana kauhweni kamuunganiko.
Okay.
Nikawa naweza kutengisha mguu na kuusogeza, kukunja, kufanyaje.
Mm. Yeah.
Nikatoka hapo tukafika mpaka nyumbani.
Mm.
Tulipofika nyumbani nikashuka, nilijishusha mwenyewe na nikatembea, japo walikuwa hawaniamini mpaka washike mkono, mara naambia achieni nini.
Yeah.
Nikafika nyumbani, wakaniambia pumzika, tutakuja kukuchukua asubuhi tukupeleke kanisani.
Mm. Mhm.
Nikamwambia, niliita wake zangu
Mm.
usiku ule ule,
Okay.
nikaambia hawa washenzi kesho ni siku yao ya mwisho kuishi.
Okay.
Tukaanza kugawana sasa majukumu. Nikamwambia utashika kitu fulani, unaona hicho utashika watakapokuwa wamekuja.
Mm. Mhm.
Wakifika ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi.
Mm.
Umenielewa? Haya, na wewe utashika hii.
Wewe utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Mimi nitakuwa nimewakaribisha, nitakuwa nimeshajipanga vizuri, nitakuwa katikati yao. Kwa hiyo mtakapokuwa mnatuma, mimi nitakuwa nasambaza ile nguvu iwaingie vizuri.
Okay. Okay.
Nitakuwa niko nimekaa nao pale pale katikati. Kwa sababu tayari hii hata sio vita ya kuogopana, ni vita ya ana kwa ana sasa.
Okay. Sawa.
Wakasema sawa, haina shida. Sasa Waswahili wakamwambia siku ya kufa nyani miti yote inateleza.
Okay.
Muda tuliokubaliana, maana familia yangu ilikusanyika tangu saa 2 kumesha kaa sawa.
Mhm.
Kila mtu amesimama kwenye lindo lake vizuri.
Mm.
Saa 3 ikapita, saa 4 hamna.
Mhm.
Saa 4 kama na nusu ndio wanakuja kunichukua.
Yeah.
Sasa wale wanawake wameshatawanyika, wameshakata tamaa kwamba hawaji, mida ina ibada, tunasikia makanisa mengine wako wanapiga miziki na kadhalika. Hawa hawaji.
Yeah.
Wametawanyika tu, yani ndio wametoa tu mguu na hao. Gari na hiyo hapo ikafika.
Okay.
Panda twende.
Mm.
Twende wapi? Sisi tukubaliana tangu jana. Wewe panda twende.
Yeah.
Sasa ndio kaanza kwa sababu kutafuta wanawake sasa wakarudi.
Mhm.
Sasa kurudi wanafika mle wanakuta wako wanazoa yale makopo wanapakia kwenye gunia, wanazoa makopo wanapakia kwenye gunia ya zile dawa. Na vile vitu vilivyokuwa nimewapa washikilie, waliacha mazingira karibu, wameshavishika wao.
Kwani uliwaambia washike na uliwaingiza ofisini kwako?
Mimi niliwaambia waingie, na nikiwa sasa mimi dhamira yangu bado nina ugomvi na wao.
Ehe. Bado una ugomvi na wao.
Naam.
Ehe.
Sasa baada ya kuwa kila kitu sasa kiko mikononi mwao na hakina uhai tena, ndipo sema sasa hapa nimenyanyua mikono.
Eh. Mhm.
Ndio nikakubali sasa kuokoka. Ndio nikapiga magoti mwenyewe kwa hiari nje na mwanzo.
Hapo upo nyumbani au umefika kanisani?
Nilikwenda kupiga magoti nikiwa kanisani sasa.
Sasa kabla ya kwenda kanisani na kupiga magoti na kuokoka, turudi kwanza kwenye matukio fulani hivi ambayo yalikuwa yanaendelea pale, ambayo kama ni ya kuharibu au kunyonya nini ile imani kwa walokole.
Na
Ehe.
mfano kuna kitu kimoja ambacho huwa kinatengenezwa, mfano kwenye makundi binafsi yaliyoko kanisani, kuna mtu mmoja, mfano kuna kundi la maombi.
Mm.
Kundi la maombi mara nyingi limekuwa ndio nguzo ya kanisa, na hata kama mchungaji atakuwa ni mdhaifu, hana muda hata wa kuomba na nini, ile kundi linaweza likalichunga kanisa, kundi la maombi.
Okay. Mm.
Lakini kama ni kanisa ambalo lina nguvu na lile kundi la maombi liko hai kweli kweli, ili kanisa liweze kupigwa au kujaribiwa, lazima lianze kwanza lile kundi kudhoofishwa ili kanisa lipigwe.
Mm. Okay.
Na linajaribiwaje?
Mm.
Kwanza moja, huwa panatokea ushindani kwenye mahitaji.
Okay.
Huwa ndipo, yani kwenye vitu vile ambavyo hawezi kuhisi wala kudhani kama kuna mkono na mkono wa ibilisi.
Mm.
Vitu vidogo ambavyo lakini tayari vinaingiza makwazo. Mfano, mtu anaweza katoa wazo kwamba akaandika karatasi yake ya hitaji, na mwingine tena akaweka wazo lake, lakini akajikuta pengine lililopewa kipaumbele ni wazo la fulani au hitaji la fulani.
Mm. Okay.
Tayari huyu mtu ananungunika, halafu mwisho wa siku anaanza kutengeneza vikundi mle kwamba simama fulani akisimama kwenye nani, mimi huwa sibarikiwi kwa sababu mara nyingi yuko upande wa fulani.
Okay.
Yaani tu vitu tudogo tudogo ambacho hatuwezi ukatuchukulia haraka kwamba hili ni tatizo.
Yeah.
Lakini tayari tukishaingia mle tutaanza kuwagawa watu makundi. Ni kweli bwana, mimi huwa naona wengine sina nini, tuliona hata siku ile ulipoweka hitaji tuombee kitu fulani, hukusikilizwa, alisikilizwa fulani.
Yeah.
Mwisho wa siku huyu bwana anaonekana vile kama anabezwa na kudharauliwa, tayari anaanza kujenga chuki na wale viongozi wa kundi la maombi.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watu watagawanyika kwenye mazingira ya utaingia tu umbea umbea tu nini, mwisho wa siku watagawanyika.
Okay.
Kwa hiyo watakapoingia kwenye mazingira hayo, watakapoanza kuomba tu sana, maombi hayo yatagubikwa na usingizi na kuanza kuomba maombi ya kulazimishana, amkeni tuombe, fanyeni hivi na nini na kadhalika.
Mm. Yeah.
Tayari hao watu wamekwisha kupigwa.
Mm. Okay.
Na wakati mwingine linakuja tatizo kwenye unabii, na hapa ndipo penye changamoto nyingi.
Mm.
Hii hapa haijalishi kundi la maombi wala mwinjilisti wala mchungaji.
Okay.
Hili ni vitu ambavyo huwa vinatokea kanisani, na wenye kupewa unabii ambao sio wa kweli ni wale watu wanaoaminiwa kanisani.
Okay.
Maana kama mtu huna mvuto na huwezi kuaminiwa kanisani, ni vigumu kupewa unabii wa kutokana na Ibilisi, kwa sababu Hata ukisema watu watasema kwamba huyo bwana tuna mashaka naye.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona, lakini wale ambao ni vinara na wa muhimu huwa mara nyingi ndio wepesi wa kushikwa na unabii ambao sio wa kweli.
Yeah. Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Alafu kuna kitu kingine kinatokea kwa uongozi wenyewe, kutilafiana, hasa kwa kuona pengine inakuja ile roho ya umimi, nisipokuwepo hakuna kinachowezekana, mimi ni zaidi ya fulani, mimi niko hivi.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwaza tu Ibilisi akaiona ile nafasi kwamba huyu mtu ana mawazo ya kujipandisha, anaitumia kwa kupiga kanisa kabisa.
Mm. Okay.
Anakupa, yani hivi unavyofikiria, yeye anakuambia hivi unavyojiona wewe, wala sio unajihisi, ndivyo ulivyo.
Okay.
Wewe ni mkubwa kuliko fulani, kwani hujui?
Okay.
Unaona, ikishatoka kwenye hatua hiyo, anachochea, anachochea, mtu anaota kiburi, anajisikia, anaanza kutanuka, na mwisho wa kutanuka ni kuanza kugawanyisha sasa watu.
Mm. Mm. Ah, okay.
Unaona, na inapotokea hiyo, basi ndipo pale panapoanza kutokea maono ya tofauti, nani unabii wa tofauti, na wakiubeza ule unabii tayari inaonekana kama kundi la maombi haliko hai, au yule mtu aliyesimama na unabii ule hana maana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tayari anaanza kutengeneza vishawishi vya kulipiga kanisa au kuligawanyisha kanisa.
Okay. Mm. Okay.
Haya, kwa mtu mmoja binafsi,
Mm.
mara nyingi huwa inatokana na moja, kwanza vinategemeana huyo mtu ni kijana au ni binti au ni baba wa familia, mama wa familia.
Okay.
Mfano mzuri nichukulie mfano mama mmoja hapa ambayo niliwahi kupewa kesi ya mwanae, hati ya mashtaka, tunaita hati ya mashtaka ya mwanae.
Okay. Mm. Mhm.
Mwanae aliolewa na kijana mmoja hapo juu, siwezi nikamtaja jina.
Mm. Yeah.
Na alipoolewa, baada ya kuwa ameshapata familia, mwisho wa siku yule mwanaume akaongeza mke wa pili.
Mm. Okay.
Alipoongeza mke wa pili, huyu mwanamke alikwenda kwa waganga sana kutafuta dawa.
Mm.
Alipoenda kwa waganga sana kutafuta dawa, ikawa imeshindikana kupata dawa za kumshika yule mwanaume, kwa sababu alikuwa akitengeneza, huyu anatengeneza, huyu anatengeneza.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku yule mwanaume akabaki kama anajumba huku na huku. Sasa ikaonekana dawa za huyo bi mdogo zikawa hazishiki, sasa hazipenyi, kwa sababu mara nyingi anampata mara chache kwa muda.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kilichotokea, yule mwanamke alizunguka kwingi, akafika hatua akafika kwangu.
Yeah.
Alipofika kwangu akaniambia, bwana, mimi nina shida ya kuua, maana dawa za mapenzi nishafanya sana hasifanikiwi, kwa hiyo na nishaliwa hela sana hapo, kwa hiyo nataka kuua, kama unaweza kunisaidia hilo basi nisaidie.
Okay. Mhm. Yeah. Okay.
Nikaambia inawezekana. Sasa bahati mbaya alikuta nikiwa nina kiporo cha watu kulipa kisasi juu ya yule bwana, yule mhubiri.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Pale mwanzo nilisema kwamba nilipewa tu mitihani mitihani na vitu vingine ambavyo vinapelekea kunifanya moyo kuwa mgumu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao unahitaji kuwatoa kama kafara ili nipate support ile. Kwa hiyo huyu mama naye pia hii hesabu ilitokea nikiwa kwenye hesabu ya kutafuta orodha ya watu.
Yeah. Nguvu. Yeah, okay, sawa.
Nikasema nitamchukua.
Mhm.
Sasa nikampa karatasi na kalamu aandike hati ya kumshtaki yule mtu, afu mimi nishuke naye kuzimu.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini wakati nimeniandikia mimi, wakati nakwenda kule nilichukua tu ubini wa lile jina na ubini wake na nini, nikashuka kule.
Mm. Mm.
Lakini sikupeleka lile shida yake yeye. Mimi nilienda niweke kwenye hesabu ya watu wangu, idadi ambayo nilikuwa nawataka.
Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa nikiwa kwenye mazingira hayo,
Yeah.
yule mama, yule dada nikaanza kumtafuta kumuua. Siku ya kwanza nilichukua pembe na sindano, ile pembe ndio pika kwa yule mhubiri, nikachukua na kachupa kale nilikokuambia kulikuwa kana shanga na kioo na nini na simbi pale pembeni.
Mm. Mhm. Na huyo ni mteja.
Huyu sasa aliyeniletea hii kazi ni mteja, lakini anahitaji kumpiga mke mwenza.
Okay. Wewe ambao unataka kumuondoa ni huyo huyo mteja.
Hapana, nilikuwa nampiga yule mke mwenza.
Ah, mke mwenza, mwenzie, mke mwenzie.
Ehe, maana ndio kazi nilikuwa nimekabidhiwa pale ofisini.
Wewe sawa sawa. Okay.
Nikaingiza sindano nikaanza kuchoma.
Mm.
Nilipoanza kuchoma nimeweka na chupa hapa, nikaona damu zinakubali kuingia kwenye chupa, nikajua basi huyu hana kinga na hana lolote.
Okay.
Tukaingia kwenye kipimo, lakini sasa nilikuwa nikaa kwenye kipimo naona nyuma yake kuna kivuli.
Mm. Okay.
Na sheria na taratibu za hiyo shughuli, ukishaona mtu ana kivuli, maana yake tofasiri yake kuna mlipa kisasi.
Mm. Mm. Yupo.
Yupo mlipa kisasi.
Mhm.
Huwezi ukampiga mpaka kumtafuta yule mlipa kisasi, usafishe njia.
Mpaka uanze. Okay, sawa.
Sasa nikatafuta sasa huyu mlipa kisasi ni nani?
Mm.
Kila nikimtafuta ingia kwenye kipimo anakuja vinusunusu.
Mm.
Haja akajaa, nikamjua huyu ni nani na anafanya kazi gani na kinga yake ikoje.
Okay. Mm. Mlipa kisasi hapo ni yule ambaye kwamba ikitokea huyo amekufa, yeye ndo anaweza akalipiza.
Naam, ndio tunaita mlipa kisasi.
Sawa. Okay.
Yaani maana yake anakuwa na uchungu uliopita kiasi mpaka anaona ni bora kufa na yeye kuliko kubaki kwenye mazingira ya maumivu aliyoyapata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule uchungu unampelekea kutafuta fursa ya kulipa kisasi, aliyemuua marehemu basi waondoke wote.
Sawa sawa. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nilipoona kile kivuli nikafuatilia sasa.
Mm.
Nikakuta ni mwanamke.
Okay.
Na huyu mwanamke alikuwa ana dini ya kirokole.
Okay. Okay.
Alikuwa ni MFPCT.
Mm.
Sasa nilipotazama kwa kina nikaona ili nifanikiwe natakiwa kwanza huyu mtu mwanamke nimuue.
Mm. Mhm.
Halafu ndo nije nimchukue huyu mlengwa.
Mm.
Maanake kawaida inatakiwa mlipa kisasi ndo atangulie.
Aanze kwenda yeye.
Ehe, alafu baada ya mlipa kisasi ndo aje aingie sasa mlengwa aliyokuwa anatakiwa.
Okay. Okay, sawa sawa.
Na ndio maana unaweza kukuta pengine kwenye familia vifo vinafatana fatana. Kwa hiyo wale kuna wengine wanakufa wako kwenye mazingira ya kutakiwa, wengine ni wasafisha njia.
Eh. Okay, sawa.
Unaona?
Mhm.
Sasa nilipoanza kumtafuta huyu mwanamke, kila nikifanya kazi naona sifanikiwi.
Yeah.
Najiuliza shida ni nini au chanzo cha kutoka kufanikiwa ni kitu gani?
Mm.
Nakosea au kuna kiziwizi?
Okay.
Sasa nikiwa kila ninapotafuta nakuta huyu mtu yuko kwenye giza.
Okay.
Si hajai kwenye kioo nikamuona.
Mhm.
Sasa nilipofuatilia
Mm.
nikagundua kwamba huyu mtu simuoni kwa sababu macho yangu ndo hayana uwezo wa kumuona aliko.
Ah, okay, sawa.
Unaona, nikamwambia yule, nikamwita yule aliyenipa kazi.
Mm.
Nikamwambia naomba unipeleke nione huyo mtu yukoje. Kwa nini namtafuta simpati?
Okay. Mhm.
Anatumia kinga gani?
Mm.
Au ana uchawi wa aina gani?
Mhm.
Akaja yule mama akanipeleka mpaka kwa yule mama, akaniambia kwao ni hapo.
Mm. Mm.
Nilibisha hodi mpaka kwenye ule mji.
Mm.
Nilipobisha hodi kwenye ule mji, nikamkuta baba wa mji yupo, yuko anavunja mawe kokoto.
Mm. Mm.
Nikamsalimia, nilikuta ni Muislamu, nikamsalimia salamu ya dini, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mm.
Akaitika alivyoitika, tukakaa pamoja na nilikaa karibu yake nisikilize, huyu ndio kikwazo, lakini nikakuta siye.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikamuomba maji ya kunywa.
Aha.
Nilipomuomba maji ya kunywa akanyanyuka kaenda kuchukua maji. Mimi nikachukua vumbi ya vile vimchanga mchanga vile napiga piga pale, nikaweka kwenye kiganja, alafu nikakiwekea kidole gumba, nikasamia maneno.
Yeah. Mm. Mm.
Nikaona yule bwana hana kinga ila isipokuwa ana majini, unaitaga mganza ruguru huku kwetu, majini yanayotokana na ile mizimu ya familia ya mitoni.
Yeah. Okay, sawa. Mhm.
Nikaona haya hayawezi kuniziwia.
Mm.
Nikaenda nikachukua udongo kwenye geti kabla yeye hajarudi, nikauwekea kwenye mkono, ndo nikasikia yule mtu sasa anayeniziwia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Basi nikaufunga kwenye kanguo, nikaondoka nao ofisini.
Yeah. Okay.
Ndo nikaingiza kwenye kioo sasa, nikiwa na ule udongo pale kwenye geti na hesabu wanaoingia.
Mm. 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 Yeah.
Alipopita yule mama ndo nikaambiwa ndo huyo.
Okay.
Ndo nikamwona yule mama sasa ambaye huwa ni kilemba cha yule anayetakiwa, ni kizingiti, ni kiziwizi kwa yule anayetakiwa.
Okay. Yeah, yeah. Yeah.
Nilipomuona nikaanza kutafuta fursa ya kumuua.
Mm.
Kila nikifanya jambo sifanikiwi, kila nikifanya jambo sifanikiwi.
Okay.
Nikaona huyu mwana sifanikiwi kwa sababu gani?
Mm.
Nilipofuatilia ndo nikaona ni mlokole.
Ah, okay.
Nikajua kumbe na ashindwa kufanikiwa sababu ya hii imani.
Mm.
Sasa nikaanza visa.
Mm.
Sema ili nifanikiwe inatakiwa kwanza nimnyang'anye moto.
Okay, sawa.
Kuna namna ambayo huwa wanafanya kumnyang'anya moto wa mtu aliyeamini.
Okay.
Na mfano yoyote yule aliyeokoka kweli anapotembea, yani mbele, nyuma, kulia na kushoto, huwa kuna wingu ambalo sio zuri, sio salama kwa mtu ambaye hakuokoka.
Mm. Okay.
Aliyeokoka wa kweli yuko hivyo.
Okay. Mm.
Na kivuli chake
Mm.
labda kiwe kile cha asubuhi, lakini kama ni kivuli cha jua ambalo liko utosini au liko ishatoka kwenye ile asubuhi, huwa kina madhara.
Okay. Mm. Yeah. Kina madhara.
Na kwa hiyo kama una kuwepo mahala lazima uchungane na kile kivuli.
Okay. Okay.
Na kama mnatembea naye njiani lazima umwachie angalau hata mita 10 usimsogelee kama ni aliyeokoka wa kweli.
Mm. Okay. Mm.
Utakuwa unajitahidi kupambana naye ukiwa umbali kama angalau wa mita 10 au zaidi ya mita 10.
Okay.
Sasa nikatulia baada ya kugundua kwamba huyu naziwiliwa na nguvu ya kirokole.
Mm. Mm.
Nilipotulia nikaenda nyumbani nikaanza kufikiria ili nifanikiwe nifanyeje.
Mm.
Yule mwanamke alikuwa ameolewa, ana familia.
Okay. Yeah.
Nikamwanzishia, nikatuma jini faraka miongoni mwa vile vitu nilivyokuambia kwamba nilikuwa na utaalamu niliopewa na yule shehe wa kutengeneza majini.
Mm. Yeah. Okay.
Nikatengeneza jini faraka nikalitupa pale nyumbani.
Mm.
Tena sio kutupa kama kutupa, nilienda nalo mpaka nyumbani, nikamwambia wewe nyumbani kwako sasa ni hapa.
Okay.
Shida ni nahitaji baba wa familia na mama wa familia wasikaelewane, na kila itwapo leo au baada ya siku mbili tatu ngumi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yule mwanamke akisema anaenda kanisani, vibao. Akisema anakwenda wapi, vibao.
Mm.
Lakini yule mwanamke akawa na roho ngumu.
Mm.
Alivumilia vipigo kanisani, hakuacha kwenda.
Mm.
Kile kitu kikaendelea kunisononesha mimi. Nimehangaika nacho, nikaona hapana, siwezi kukiacha hivi.
Mm.
Ikabidi nikamwambia yule jini kwamba sasa kama anapigwa na mume tu, na watoto wamsaidie baba na wao wapige.
Mm. Okay.
Sasa na watoto wakamnyanyukia.
Mm.
Ikawa napigwa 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 pigwa na watoto, napigwa na mume.
Mm. Mm.
Lakini mambo yakawa bado.
Mm.
Siku moja yule mama akaja aliyenipa kazi, akasema bwana, nimekuja kuangalia majibu ya kazi ile niliyokupa. Kulikoni?
Mhm.
Mbona yule mtu bado naona ni mzima na hana shida yoyote?
Anadunda tu.
Nikamwambia ni sawa, ni mzima.
Mm.
Kumbuka yule mtu ana ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo umeshindwa kuzitegua kinga alizozitumia. Nikamwambia ni bora pangekuwa kinga au akawa na uchawi, ingekuwa ni bora. Lakini alichonacho bado kinanisumbua, sio cha kuendea hivi hivi.
Mm.
Natumia akili na uwezo wa ajabu ambao wewe huwezi kuuona.
Yeah.
Kwa hiyo nisubiri, nikifanikisha utaona na nikishindwa nitakuita.
Okay.
Basi nikahangaika na yule mama. Sasa mwisho wa siku kulikuwepo na mjamzito maeneo yale, akawa amejifungua.
Mm. Mm.
Sasa ni wakati naenda kumfuatilia mimi, nilipoingia kwenye kipimo cha siri ya nafsi, nikamuona ana ratiba ya kwenda kumshika mtoto.
Okay.
Ameandaa vitu vya kumtunza yule mtoto, ameandaa na kiseti.
Mm.
Nikasema nikipoteza nafasi hii, huyu mwanamke sitompata tena.
Okay.
Kwa hiyo nikaingia makaburini, nikachukua vitu, nikatengeneza, nikamtuma jini wa kuua anayetokana na ukoo wa Makata.
Okay.
Nikampeleka, nikaambia unamuona huyo jini Faraka, atakuonyesha mlengwa.
Mm.
Atakapotoka kwenda kushika mtoto, wewe uende naye.
Okay.
Tafadhali chunga kivuli chake.
Mm.
Mita unazifahamu, wewe ni jini, hufundishwi, unaelewa?
Okay.
Kisikuguse. Tukakubaliana yule jini, mimi nikarudi, yule jini kabaki kazini.
Mhm.
Nikakaa kwenye kioo.
Mm.
Nikamuona yule mama anakwenda kumshika yule mtoto.
Mm.
Amefika pale, amekuta wengine wapo, wamepeana peana, wana tabia kwa wewe akishika na akashika naye dakika kadhaa, anamwekea vya kumwekea, anakabidhi kwa mtu mwingine, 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 mwingine.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku wale wengine wakaondoka.
Mm.
Huyu mtoto alikuwa yuko ananyonya kwa mama yake, hao wengine wakaaga wakaondoka.